Nakuru oye! Walisema Riggy G hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema hatafika Nakuru, hapa ni wapi? Walisema Riggy G hatafika, hapa ni wapi? Amefika hajafika? Huyo Arama mwenye alikuwa anaturushia mawe, kama yeye ni mwanaume, si arushe hapa, si arushe hapa, si arushe hapa, si arushe hapa. Yeye ni mtu mwoga sana, kwa sababu alikuwa anatugojea kwa barabara. Lakini mimi nataka niwashukuru watu wa Nakuru, kwa sababu watu wa Nakuru mmesimama sawa sawa. Wale ambao hawanijui, mimi ndio John Methu, seneta wa Nyandarua. Nakuru oye! Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Anyolewe asinyolewe? Nakuru anyolewe asinyolewe? Wacha nione watu wanasema anyolewe, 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 anyolewe. Wacha nione watu wanasema asinyolewe, asinyolewe, asinyolewe. Nakuru oye! Mimi nataka niseme maneno mawili na niseme kwa haraka sana. Kwanza, watu wa Nakuru niwashukuru sana. Siku ile juzi tulikuwa na shida, tulikuwa na kura pale Ol Kalou, naambiwa iko watu ya hapa kwenu wakiongozwa na mbunge yenu mtu anaitwa Gikaria, alikuwa analeta watu huko na huko kwetu Ol Kalou, na sisi tukaangalia Gikaria kwa macho, tukamwangalia Gikaria, tukamwangalia, tukamwangalia, tukaona ndio Gikaria, tukashika yeye, tukakalia yeye. Gikaria akario asikario, akario asikario, akario asikario. Jambo ya pili, Nakuru oye! Jambo ya pili, nimeona mtu anaitwa William Ruto, tumesukuma yeye, tumefikisha yeye kona. Leo jana nilimwona analia kwa Eldoret akiongea yamune kole hii munisaidie kuchukua kura, kwa sababu Rigathi Gachagua ameshika yeye mahali fulani, ameshika hajashika, ameshika hajashika, afinye asifinye, afinye asifinye, afinye asifinye. Wacha ni watu wanasema afinye, afinye, afinye. Unajua William Ruto alifukuza huyu mtu anaitwa Rigathi Gachagua, akifikiria akifukuza Rigathi Gachagua amemmaliza. Sasa yeye analia kwa sababu alikuwa anajifanya mjanja. Sasa yeye mwenyewe analia tu na kusaga meno kwa sababu mambo yake imefika mwisho. Yeye alikuwa anajifanya mjanja ati atafukuza Rigathi Gachagua. Sasa wewe William Ruto, kamera William Ruto ni gani? Ndio hii hapa. Wewe William Ruto, wewe, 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 ametuzoea, ametuzoea. Kasongo, Kasongo, tutamfukuza Kasongo, Kasongo. Sasa wewe William Ruto, wewe, wewe, na unajua tulikuwa na wewe Ol Kalou, nikakuangalia kwa macho, nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwangalia kwa macho, mimi John Methu nikamwangalia, nikaona ndio huyu Kasongo, nikamwambia wewe Kasongo, wewe ninakuheshimu lakini, ninakuheshimu lakini, Nakuru tunamheshimu lakini. Sasa wewe nilikuwa na unalia kione kione uranyamarika ni mwira ngoro o. Na kwa sababu Kasongo hajui Kikuyu, nimwimbie na Kiingereza, ndimwine na Githũngũ. See, see, the way you are suffering, it is the of the heart that he never reach. Kasongo anyamareke asinyamareke? Reke. Niki amesema Nakuru hii iko watu milioni 1 Rigathi Gachagua Rigathi Gachagua atakuwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Wacha ni watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua, watu wa Rigathi Gachagua. Riggy G anatosha, hatoshi? Riggy G anatosha, hatoshi? Apewe asipewe? Apewe asipewe? Wacha nione watu wasema inuliwe, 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 inuliwe. Nikimalizia, jana niliona mtu anaitwa William Ruto. Ngoja mtu ya karumbeta. Usipige karumbeta saa hii mambo imechemuka. Ngoja kidogo tumejaa ngori. Relax kidogo utapiga karumbeta baadaye. Nikimalizia, jana niliona mtu anaitwa William Ruto. Ati anaenda huko anatusi Uhuru Kenyatta. Wewe William Ruto, ni kama umechanganyikiwa. Mtu wa kushindana na yeye hapana Uhuru Kenyatta. Wachana na Uhuru Kenyatta. Huyo ni mstaafu. Huyo ni rais yetu tunamheshimu. Ni kiongozi wetu tunamheshimu. Kama unataka mwanaume akung'ang'ana na yeye, mwanaume akung'ang'ana na yeye anaitwa Rigathi, anaitwa Rigathi, ninaitwa Rigathi. Kwa hivyo wewe William Ruto, wewe relax. Ile dawa tumedunga yeye inaitwa intravenous. Dawa inaitwa intravenous, ukidungwa hatuwezi kutoa sindano, hata upige nduru, hata upige kelele, hata uruke juu, mpaka dawa iishe. Adungwe asidungwe? Adungwe asidungwe? Wewe William Ruto, mkiwa na Murkomen mlisema ati tukipiga kura twende nyumbani. Nyumbani ni kwenu, kura ni yenu. Hiyo kura tutapiga 2022 ni yao ama ni yetu? Ni yao ama ni yetu? Tutachunga ama tutachunga? Tutachunga ama tutachunga? Wapi watachunga kura? Watachunga kura. Sisi tutapiga kura kama watu wa Ol Kalou, kupiga kura na kuchunga, kupiga kura na kuchunga, kupiga kura, kupiga kura. Na huyu msichana hapa ni sistangu anaitwa Beth, na mimi napenda yeye sana. Ukuwe mwanasiasa kama mimi, uko unaongelesha watu. Asanteni sana, Mungu awabariki. Mimi naona nataka niwapatie nafasi, tuanzie na mbunge wetu, mbunge wetu mpya, mbunge wa Ol Kalou, Sammy Douglas Kamau Waweru.
Hey, hey! Nakuru eh! Rukuna eh! Mnasemaje? Mnasemaje? Harambee! Harambee! Hapa ni home. Nakuru ni nyumbani. Na hakuna kitu anaweza do. Hata atupige na mawe hakuna kitu anaweza do. Kwanza anaona kachokora kamekuwa mbunge sasa. Watu wa Nakuru, chama yenu inaitwa aje? Chama yenu inaitwa aje? Wacha nione wa DCP, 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 DCP. Watu wa Nakuru, wacha nimuulize. Yule king wa mlima ambaye atakuwa president wetu wa sita anaitwa nani? Ati anaitwa nani? Wacha nione wapenda Riggy G, Riggy G, Riggy G. Mimi na maneno mawili. Ya kwanza, tumefika hapa, gunzo anapiga mawe. Mimi wanaangalia wanaona ati kunipiga mawe ni kitu ngumu. Hakuna mtu atakufa asubuhi, akufe saa 6 na akufe jioni. Kufa ni mara moja. Na tunaambia hivi Kasongo, hata uwe kila mtu ubakishe mmoja tu, siku ya kurusha kura atakwambia, atakwambia. We Kasongo unajifanya hapa, sisi hatuwezi sahau. Ya kwanza, masomo ya university watoto wetu hawezi soma. Ya pili, hiyo kitu inaitwa tunaita shaitani, haifanyi kazi. Ya tatu, unatuambia mambo ya affordable housing. Mambo ya affordable housing. Simiti, chuma ni wewe unauza. Hata kama ungekuwa na uwezo, wewe ni ungekuwa mtu wa mjengo, wewe ni ungekuwa fundi na wewe ungekuwa foreman. Aende asiende? Aende asiende? Wangapi wasema Kasongo aende? Asanteni sana watu wa Nakuru. Gikaria alikuwa kule Ol Kalou, akakuja na mchele, watu wakakula. Akakuja na bosho, watu wakakula. Akakuja na motorbike, watu wakachukua. Akakuja na boat, watu wakachukua. Wakienda kurusha kura wakamwambia. Asanteni sana.
Niko hapa na Simba Mama Jane Gachagua.
Nakuru hoye! Nakuru harambee! Mnasema one term. Ataenda one term. Harambee! Aende asiende? Haya, kidogo kidogo kidogo. Mimi mwanzo nataka Nakuru ambapo Mheshimiwa Arama amepiga Riggy G na nataka niongeleshe Principal United Alternative Government Fred Matiang'i. Juzi tumeona MPs wako ambao wanakufuata wamemtusi Riggy G. Leo wamejaribu kumuua Riggy G. Tuheshimiane. Harambee! Harambee! Mimi nataka nikuombe wewe Principal Rigathi Gachagua, wewe Fred Matiang'i, put your house in order. Sisi tumekukaribisha, wewe unazunguka Mount Kenya, wewe unaenda mahala popote, waheshimiwa wako wanapewa nafasi, lakini watu ambao wanakufuata wanatukosea. Harambee! Harambee! Kama hauheshimu jamii ya Mount Kenya region utuambie, ama tukupange hata wewe, manake hatutakubali mtu ambaye ataguza Riggy G. Harambee! Asanteni sana.
Mheshimiwa mbunge wetu wa East Africa, Mheshimiwa Kanini Kega.
Hey, hey. Nakuru, Nakuru hoye! Nakuru harambee! Kasongo aende asiende? Aende asiende? Hapa ndio Nakuru, ile Nakuru ambayo iko Rift Valley, ambayo Kasongo alikuwa anasema hatutafika. Riggy G amefika, hajafika? Amefika, hajafika? Tunataka kuambia wewe Murkomen, mkiwa na Kasongo wako, mlitupiga risasi kule Ol Kalou, mkatupiga mawe pale Kaptembwa, hamutazuia sisi kukomboa nchi ya Kenya. Harambee!
Asa.
Harambee! Ya mwisho kabisa, ni vizuri niseme, kiongozi wetu ambaye alionekana anaweza toa Kasongo ni Riggy G mwenyewe. Tunakubaliana? Nionyeshe, nionyeshe, nionyeshe hivyo.
Mbunge wetu Mama Simba, Mheshimiwa Wanjikũ wa Mũhĩa.
Nakuru harambee! Nakuru mnasemaje? Ati mnasemaje? Andũ a Nakuru, gavana wenu Susan Kihika aliletwa pale Ol Kalou, ati yeye ni mweupe kama mimi. Watu wa Ol Kalou wakamwambia akoyo kura ta cia mwana. Mliona Ol Kalou vile tulifanya? Sasa tuko hapa kuwaambia mambo ni mangapi? Kukula pesa, kupiga kura na kulinda kura. Harambee!
Mheshimiwa mbunge wa Naivasha, Mheshimiwa Jane Kihara.
Nakuru hae! Nakuru yetu hamjambo! Nakuru harambee! Harambee! Tutashukuru Kasongo kwa kazi moja alifanya mzuri sana ya kufukuza Rigathi. Hatungekuwa.